Shehe bwana, pole kwa safari.
Asante sana, nimeshapoa.
Safari ilikuwa ngumu sana inaonekana.
Mm.
Karibu bwana kwenye kijiji chetu. Hapa ndo kijiji chetu ndo kinaanzia penyewe.
Yaani unajua mwanangu mmoja, mimi kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Eh, kitu gani?
Hivi nafikiria kwa nini nimezaliwa kwenye hichi kijiji.
Sasa wewe utakozaliwa katika kijiji gani? Yaani hata kama ingekuwa vipi wewe lazima ungetoka katika kijiji hiki. Ni kijiji chako. Hiki kijiji chetu ni cha uchawi kinajulikana, yani kipo hivyo.
Unajua ningepata nafasi moja tu, ningepata nafasi ya kuishi kijiji cha jirani, leo msingeniona katika hichi kijiji.
Eh. Sasa
Kinachosha mudi.
sawa, hakuna hujakizoea tu masuala ya uchawi uchawi, mbona kawaida sana sasa hivi.
Ukirudi huku nyuma ni kijiji kingine. Umeona? Kwa hiyo shehe, kwenda huku mbele. Yaani hapo
Mabibi na mababu wa ukoo wa Lokelo, ni mimi mjukuu wenu nimekuja. Nilikuwa na shida, kuna mtu amekuja katika mtaa wetu, amenizidi nguvu, amekuja kueneza dini kiasi kwamba anasababisha nguvu zangu zinapotea kwa kasi sana. Nilikuwa naomba mnisaidie.
Hiki kijiji chenu nakiona hakina nuru kabisa, naliona giza zito. Kwenye hichi kijiji chenu kuna wachawi wengi eh?
Shehe, yani hapo kuhusu wachawi. Yaani huku upite mchana upite saa 6 za usiku unakuta tu ametapakaa. Yaani huku uchawi yani si nikwambie nini shehe wangu yani. Yaani hata tunapoenda huko unaweza kushangaa mtoto kalala pale analia, yani uchawi huko poko. Yaani humu wachawi nje nje, uje saa 7 mchana saa 6 unakuta tu ametapakaa. Kwanza shehe, ulijuaje mambo ya uchawi? Maana wewe ni mgeni huku, ndio kwanza umefika leo.
Tuendelee na safari.
Ni jambo dogo sana kwetu. Tumekusikia na tunalifanyia kazi.
Unachotakiwa kuzingatia
Ni kufuata masharti tutakayokuambia.
Ni masharti gani hayo mkuu?
Yule ni ostadi na ana kanzu mbili ambazo anapendelea sana kuzivaa.
Lakini kanzu moja hapo kati ya zile mbili ndio kanzu inaunga nguvu sana. Sasa kazi yako ni kwenda kutafuta kanzu moja hapo kati ya zile mbili. Ukifanikiwa kupata kanzu moja kati ya zile mbili, utakuwa umeweza kumaliza kabisa, na nguvu zako zitarudi kwa kasi ya ajabu, na zitakuwa zina nguvu zaidi mara mbili ya hapo ulizokuwa nazo sasa hivi.
Nashukuru sana wakuu, nashukuru sana mizimu ya Lokelo, nashukuru sana, nitalifanyia kazi hilo. Nashukuru sana wakuu wangu.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Ah, kaka, unataka kukimbia kijiji chako? Eh? Hiyo si inajulikana kijiji chetu jinsi kilivyo.
Hicho kitu kinaniumiza sana kichwa.
Ah,
Da, hilo nalo
huwezi kukimbia kijiji chako sasa.
hapo
Yaani ipo hivyo. Yule si Rashidi yupo na shehe yule.
ndo mwenyewe. Sasa yule shehe kamtoa wapi?
Atatoboa kweli yule shehe?
Unajua kuna mashehe wengi wamekuja, lakini bado wameishia kupotea.
Haya, ngoja tuone kama atakiweza.
Ngoja tuone kama hichi kijiji atakiweza.
Dada,
Wewe Aisha, kuna nini?
dada naogopa.
Eh?
Dada naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Naogopa tu.
Wewe Aisha,
Dada mimi naogopa.
kuna kitu gani?
Dada mimi naogopa. Angalia mikono yangu.
Mikono yako ina nini?
Dada angalia.
Ina nini sasa mikono yako? Niambie, niambie na mikono ina nini?
Mikono yangu ina damu.
Mbona mimi sioni damu sasa hapa jamani?
Mikono yangu ina damu dada.
Damu ziko wapi? Wewe mwenyewe angalia, kuna damu ziko wapi? Hamna kitu, wewe mwenyewe angalia mikono yako, angalia. Hamna chochote, mimi sioni damu. Wewe damu imetokea wapi?
Wewe mwite mtu yoyote. Ataziona damu.
Nishindwe kuziona mimi, azione mtu mwingine kweli?
Hapana.
Mbona sasa damu mimi sizioni eh?
Angalia dada.
Eh?
Fanya chochote dada yangu.
Hamna kitu. Nifanye kitu gani wakati mwenyewe sijui una nini?
Dada, angalia mikono yangu ina
Kwenye hichi kijiji chenu siioni nuru kabisa, ninaona giza zito.
vipele vishaanza kupasuka pasuka. Mimi naogopa dada, fanya chochote. Angalia kule.
Kule kuna nini? Mbona hamna kitu eh?
Muone Abdalla yule pale.
Hamna mtu yoyote.
Mimi siwezi dada, nakuomba dada yangu, mimi siwezi.
Kaa kwanza basi hapo unielekeze kwa kitu gani? Una nini? Eh? Kaa kwanza basi hapo. Kaa basi hapo uniambie. Ah, kaa uniambie mdogo wangu. Kaa. Ah, kinakusibu kitu gani eh? Niambie. Eh?
Naogopa nakuja.
Ustaz Samir. Sheikh Samir. Huyu shehe humu ndani hayupo huyu. Atakuwa kaenda wapi? Kwanza kamcheki hivi kijiweni. Ah, shehe wangu nilikuwa nakutafuta. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Ah, salama. Ah, shehe wangu, mbona nikutafuta ndani sijakuona? Uko wapi shehe?
Nilikuwa nimeelekea msikitini na bahati nzuri msikiti uko karibu tu, ni hapo.
Ah, shehe, msikiti kweli upo karibu, ila kwa sisi vijana bwana mtaa huu Mungu atuepushe. Yaani tumekuwa wazito vibaya mno. Funga tutafunga. Ila jambo la kwenda kuswali, hilo shehe wangu limetulia ugumu sana. Hapa nimetoka kijiweni hivi ndo narudi, nikucheki shehe, usikae peke yako mpweke. Nashangaa sikukuti kwa yaani nichanganyikiwa, unajua mtaa wetu upo vizuri. Ndio maana nimekaa huko nikakurupuka, sema huyu mgeni usije kumfanyia mambo yote.
Mwe mna swali vijana, ibada ndio kila kitu.
Ah, tuombee shehe wangu.
Inshallah.
Bwana shehe wangu, wakati nimetoka huku na kuja kufuata, nilikuwa nina jambo langu kichwani. Wakati natoka huku mchana, nikutana na mabinti hao wawili. Hao mabinti shehe wangu, stori yao inasikitisha vibaya mno. Umeona? Cha kwanza mabinti yao ni yatima hapa mtaani. Kwa hiyo kwenye pita pita zangu nimewakuta na matatizo vibaya mno. Kwa hiyo nikafikiria, nikaona shehe wangu wewe madua unayajua vizuri. Kwa hiyo nilihitaji shehe wangu twenzetu tukafanyaje? Tukawafanyia hata dua kidogo shehe wangu.
Hilo swala la dua linawezekana
Naam.
na majambo yao yakakaa sawa, lakini sasa hivi ni usiku, kwa hiyo inshallah tutaenda kesho.
Basi inshallah shehe wangu. Ah, hamna shida basi shehe wangu. Hivi shehe wangu mbona umesita?
Kuna ugeni ulikuja hapa ndani,
Ugeni humu ndani.
ndio,
Shehe, mlango umefungwa bwana, ugeni umepitia wapi?
na baadhi ya kanzu zangu wameondoka nazo,
Eh, kweli mbakia moja pale.
lakini si chochote. Mmeianzisha vita, mimi nitaimaliza.